Umetamatika, tumepiga goli 6-0. Ina maana aggregate inasoma goli 7-0, ambazo hizo goli 7 zinanikumbusha msimu ulioisha timu tulioifunga goli 7. Kwa hiyo yani hii Yanga mimi ninavyoiona sasa hivi ni si Yanga hiyo ambayo haiwezi kukamatika tena. Sijui kama kuna timu ambayo inaweza ikatukamata sisi, labda iwe fitna zao, lakini kwa kiwango cha mpira basi atafungwa mtu yoyote, timu yoyote inafungwa na Yanga, timu yoyote. Tunaondoka sisi hapa mpaka tunachukua klabu bingwa.
Yanga imekuwa kama ni moto ulao.
Yaani moto wa Yanga, unajua nikwambie kitu, hii Yanga watu wanaichukulia poa kwa sababu tumezaliwa pamoja ardhi moja na Yanga. Yaani mtu anachukulia kwa sababu kwamba tumezaliwa pamoja na Yanga. Kwa hiyo mtu anaiona kama ni Yanga ni ya kawaida sana. Kumbe Yanga inazungumzwa Afrika yote, inazungumzwa sasa hivi kwa jinsi inavyocheza mpira wake. Ni Yanga hii ambayo imecheza takriban mechi 12 kwa msimu huu, lakini imepoteza mechi moja tu kufungwa na Augsburg ya Ujerumani kwa goli 2-1. Lakini kila mtu anayekuja hapa anakalia, kila mtu anayekuja hapa anakalia. Sasa kama timu za klabu bingwa zinafungwa goli 6 kwenye ligi hapa, atapofungwa mtu goli 5, mtafukuza makipa, mtafukuza makocha ya kusema kuwa kwamba labda watu wameongwa hela ndio maana wanafungwa goli nyingi. Lakini hapana, huu ni mpira wa Yanga. Alikuwa nje moto, aliingia ndani moto. Wewe unaona leo Aucho mwenyewe kaka benchi, Baleke ndio yuko juu kule. Sasa wewe angalia wachezaji hao tu kama wako benchi, kama wanatoka kina Pacome, wanatoka kina nani, wanabaki wachezaji wengine. Yaani kwamba hii Yanga kila mtu angalia leo anatoka yao yao, anakwenda benchi, anaingia Dennis Nkane anacheza namba 2 na anacheza vizuri zaidi. Yaani uwezo kama mtu unakuja leo unaweza kusema huyu Dennis Nkane ndio mchezaji ambaye amezoeleka kucheza ile namba. Lakini kwamba kocha anambadilisha kumtoa winga na mweka namba 2 na anacheza vizuri. Kwa hiyo hii Yanga, timu yoyote inayokuja hapa jiangalie sana. Sio kwenye, mimi sisemei ligi naona kwamba hakuna timu ya kuzuia. Hizi timu zote zinazotoka huko Afrika Mashariki, Magharibi, Kusini zikija hapa ama tukienda kwao, kwa sababu sasa hivi Yanga anakufunga popote. Kwa hiyo watu wajiangalie sana. Hii Yanga ni kubwa sana sasa hivi.
Bwana Clatous Chota Chama ambaye amekuwa akizungumziwa kuwa ni mzee, huenda kwamba nguvu zimemwishia, lakini tumeona leo watu wananyanyasika. Hii umemtazama performance yake, umeona imekuwa ya namna gani kwa siku ya leo?
Chama ni mchezaji mzuri ambayo watu wa Simba wanakubali, watu wa Yanga wanamkubali. Alivyokuwepo Simba, sisi tulikuwa tunamkubali kwamba Chama pale Simba ndio tegemeo, na amekuja Yanga hadi watu wa Simba wengine wanaojua mpira wanamkubali kwamba Chama ni mtu gani. Chama pesa tulizompa mimi naona zimerudi, kwa sababu Chama kuhusu klabu bingwa ametufungia goli 2 mpaka hivi sasa, na moto wake unaonekana, na magoli ya kideoni, magoli ambayo ni makubwa sana, magoli ambayo ni ya kutisha sana, ambapo anakufunga kipa unachanika huku, unaenda huku, unapigwa goli la huku. Kwa hiyo mtu kama Chama ule uhodari wake wa uwanjani anavyouonesha, mtu unaweza kumwambia vipi mzee? Basi inawezekana timu aliyotoka ndio kulikuwa kuna wazee. Chama sio mzee. Chama mimi nafananisha kama bwana mdogo Mzinze. Chama kama ana umri wa miaka 23 tu au 22, jinsi anavyocheza pale. Unaweza kufikiria Chama kwamba anaweza kuwa na miaka 30 na kuendelea, lakini unamuona kama mchezaji ana miaka 20, 22, 23. Na mimi nasema kwamba umemwona alivyokuja Yanga sasa hivi, anapendeza, bado kawa young, kawa yuko vizuri, ana mazoezi makubwa, anafanyisha gym. Kwa hiyo sasa hivi hata Chama sasa hivi ana balance, yani kwamba sasa hivi sio yule Chama kusema kwamba labda hana nguvu. Chama sasa hivi anakaba, anakimbia na speed. Chama kaongezeka mara mbili. Inawezekana tukawa sisi ndo tukamfaidi Chama kuliko alivyotoka timu yake ya zamani. Chama tunaweza tukamfaidi sisi Yanga kuliko timu yake aliyotoka ya zamani.
Goli lake umelionaje? Ni la kiwango cha namna gani?
Goli kama lile finali ya 2002 nadhani, yani kama Dilima hivi anavyocheza.
Bwana wewe.
Wenyewe waandishi wa habari wengi watoto wadogo, lakini kwamba finali za 2002 sijui kama mliziangalia, umeona Ronaldo Dilima anavyocheza zile mikasi yake anakufanya wa wa wa, afu yani ile ndio mambo ya Dilima kabla hajaja Cristiano. Yani alianza Dilima yale ya mambo ya ndio mambo ya Chama leo, kawapiga watu vibaskeli vile wa wa wa. Huyo Chama ana Zambia mpira.
Chama anaweza akapata dhambi ya mpira kwa sababu Chama anakudanganya. Kudanganya ni dhambi. Chama anakudanganya, anaenda huku anapiga huku. Anakudanganya anaenda huku anaenda huku. Kwa hiyo zile tumeziona zile zinazofanywa na Chama kwamba ni kwamba anakutisha huku anakwenda huku. Mimi namuona Chama kama tukisema na Dilima inaweza kawa ni sawa kabisa.
Bwana, kwanza ile Gamondi alichokuwa anakifanya kumwamini Clement Mzize, kumpa nafasi mara kwa mara, umeona sasa kikilipa au bado hajafanikiwa?
Gamondi kwanza tulikuwa na kocha wetu mwingine yule alopita. Alikuwa anamwamini Mzize alafu watu wakawa hawaelewi nini anachokifanya. Na kuna watu walikuwa wamuamini Mzize na hawamuelewi kitu gani anachokifanya. Lakini kumbe Clement Mzize waridi kitu anachokifanya ndivyo vitu ambavyo wanavyofanya mastrika wote duniani kama kina Didier Drogba. Kwa sababu Mzize mimi namfanisha na Didier Drogba kuanzia nguvu mpaka uchezaji wake.
Bwana
Yeye anavyopiga heda, anavyofunga magoli ya ajabu, magoli magumu, pembe ngumu, pembe C. Kwa sababu anakwenda pembeni na anakufunga. Kwa hiyo kile kitu ambacho kocha amemwamini Mzize, watu watajua kwamba kwa nini huyu Mzize anapata ofa nyingi sana, na haswa timu zinazotoka nje ndio watajua. Kwa sababu Mzize anakufunga. Mimi nimemwona Mzize tangu akiwa Yanga B. Umeona under 20 na nimemwona Mzize jinsi anavyocheza, lakini watu wasiweza kumuona mchezaji akitoka katika sehemu moja mpaka sehemu nyingine, watu wasiojua maana ya mchezo au maana ya mchezaji gani anacheza, ndio watu hao wanaweza kumuona Mzize labda hafai au vipi, lakini sasa hivi Mzize anawafunga mdomo watu. Mimi nasema tu jamani, watu wote waliokuwa hawamuelewi Mzize hivi sasa semeni Mzize tusamee, Mzize tusamee, waseme tu au kwa niaba yao mimi nawaongolea, Mzize tusamee, tumekosa, tumelizika.
waseme tumelizika.
Mzize tusamee.
Vipi zile bilioni ambazo zimewekewa dau kwamba achukuliwe, vipi zitolewe au aendelee kubaki?
Mtu kama analeta bilioni 6 mchukue Mzize. Kama timu inakuja inaleta bilioni 6 basi Mzize auzwe. Lakini kama kuna timu inaleta milioni 800, milioni 900, bilioni 1, mbona GSM anazo? Na yule ndio tegemeo letu sisi. Kama timu inakuja kutoka labda Man City namtaka au Liverpool namtaka kwa bilioni 6, bilioni 8, tunamuuza Mzize.
Bwana, leo tena yameendelea kutokea yale yale kwa Prince Mpumelelo Dube kukosa magoli, na leo nikaa kama kukosa magoli zaidi ya mawili hivi.
Kwa hiyo ingekuwa 8 kama angefunga.
Kwa nani? Hii si tatizo kwenu?
Hakuna tatizo kwa sababu unamuona kabisa yale aliyokosa yanapita pembeni tu kidogo tu. Kidogo tu. Na sisi hatunaga mchezaji mmoja ambaye anaweza kukufunga. Umeziona simu zimeita pale za Mudasiri ya haya, simu zimeita, umeona Chama anatupia, unamuona Aziz Ki fungua anatupia, umeona. Kwa hiyo sisi, kwa hiyo tuna watu tofauti tofauti ambao anaweza kukufunga huyu, akakufunga huyu, akakufunga huyu. Sisi hatuna kumtegemea kama labda msimu uliopita kwamba ni Mayele, ukimkaba Mayele Yanga ifurukuti. Lakini sasa hivi kila mchezaji anapanua wigo na anakufunga vile vile, unatulia, unashona, unatulia. Angalia mtu kama Boka anakimbia kama farasi, anapiga cross. Boka anakimbia kama Usain Bolt, anakwenda anapiga majalo moja, watu wanaingia kambani. Unamwona Yao Jeshi anakutisha kama anapiga anakufinya, anapiga huku. Unamwona Mudasiri anaenda huku. Kila mtu unamwona Jobu Baka, unaona pale kwamba hakuna mchezo golini. Unamwona kabisa screen protector anavyofanya vitu vyake pale, katulia. Umeona afroka nje watu wako safi. Kwa hiyo alikopo ndani hatari, aliyeko nje hatari. Hebu nikwambie kitu kwamba kitu usichokijua, yule kocha msaidizi wa Yanga Musa Ndoo ndio kocha hatari kuliko Gamondi.
Yule.
Ndio kocha hatari kuliko Gamondi.
Bwana wewe.
Yule jamaa akiinuka tu basi mchezo unabadilika. Yaani Musa Ndoo akiinuka tu mchezo unabadilika.
Hiyo ndo mbaya yule.
Yaani akiinuka yule tu mchezo unabadilika. Gamondi hawezi kuwa na msaidizi ambao sio mzuri. Sasa yule Musa Ndoo kamzidi hadi Gamondi, nakwambia.
Ha? Bwana.
Gamondi kazidiwa na yule jamaa Musa Ndoo. Yule akiinuka tu akiweka mdomo wake hivi, tutakiongea kidogo tukimnongoneza Gamondi, mpira unabadilika, watu wanatia magoli.
Nungu nungu umemuona?
Huyo ndo usiseme huyo msela Kinondoni.
Haina haja ya Aucho.
Huyo ana kazi chafu huyo. Huyo nungunungu. Huyo msela wa mpira. Huyo mkabaji wa mpira, muuni wa mpira.
Bwana wewe.
Nungunungu ni muuni wa mpira, komando Yoso wa mpira, panyarodi wa mpira. Nungunungu mtoto wa Kinondoni, msela wa mpira. Unapomzungumzia yani bwana Mkude unamzungumzia kiboko msheli wa mpira. Komando Yosu wa mpira ni msela fulani katika mpira. Ana ubisho katika mpira na anachukua pasi zake kama unavyomuona Steven Gerrard wa Liverpool. Anapiga pasi kule inafika, au kama unamuona mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Athman Chuji, anachukua mpira hapo unapigwa kule kushoto, unapigwa mbali mita 50 na unafika, mtu anatuliza gambani anaondoka. Huyo ndo nungunungu. Ndio maana unaambiwa nungunungu kwa sababu ukimfuata anaweza akakupa miba. Huyo ndo nungunungu.
Bwana, sasa usajili huu wa kuingiza au wachezaji ambao wameingizwa msimu huu, umeona sasa ukifanya kazi au bado kuna kitu kingine mnakitarajia?
Chama ametulipa, Dube ametulipa. Kumbuka mechi iliyopita ya goli moja kule Ethiopia alifunga Dube, ametulipa. Umeona? Kwa hiyo Boka umemwona jinsi anavyocheza, ametulipa. Duke Abuya unamuona jinsi anavyocheza, ametulipa. Kwa hiyo kila mtu aliyoingia sasa hivi ametulipa na tunafurahia matunda wa watu walioingia sasa hivi, dirisha hili dogo. Lakini bado dirisha kubwa ingine huko, dirisha kubwa ile, lakini dirisha dogo anaweza kaingia watu wengine vile vile. Sababu Yanga hii sasa hivi tunataka tuchukue klabu bingwa. Mimi nakwambia inawezekana, yani kwa upe kabisa.
Inawezekana.
Haya maneno mimi niliyasemaga tangu mwaka juzi kwamba kuna klabu moja hapa itachukua klabu bingwa Tanzania na ndio ishafika sasa.
Kuna Ahali huko, National Ahli, kuna Mamelodi, kuna TP Mazembe.
Nikwambie kitu, taja hao wote walitajwa, hao Mamelodi wote walitajwa, lakini Mamelodi mziki wake hadi rais mwenyewe wa kule wa shirikisho nani, rais wa CAF huko alishai kusema kwamba lile ni goli la Yanga, lile la Aziz Ki ni goli. Sasa kama lile ni goli, sisi tumetolewa kwa figisu. Labda sisi waseme tu kwamba nyinyi hata mkishinda amuende hapo sawa. Lakini sisi tunakufunga na wewe ndio utakuwa unakataa magoli. Sisi timu itakayotufunga sisi labda ni serikali ndio inaweza kutufunga. Yaani serikali tu iamue tuweke ndani katika magereza ndio tutahesabu hapo tumefungwa. Lakini hizi Mamelodi tutazifunga sana hizi Mamelodi. Sisi tunafika hadi finali na tunachukua ile kombe.
Bwana mume na mke bwana, kesho watani wako wanaenda kucheza mchezo wao wa kufuzu kwenda hatua ya makundi. Unaiona Simba ikienda kuchuana mchuano ya namna gani, ambapo timu anaenda kukutana nayo ni timu ambayo yenyewe imejipanga vivi na inahitaji ushindi?
Katika shirikisho lolote linatokea kwa sababu ni kombe la luza, kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Yaani hao wenyewe wanaocheza na Simba wanaweza wakashinda kwa sababu Simba ugenini katoka yai kwa yai, nunge kwa nunge, buyu kwa buyu. Hakuna goli moja kwa moja kule.
Unaiona Simba ikishinda?
Kwa hiyo naiona Simba kwamba inaweza ikatokea chochote kwa sababu Simba sasa hivi mimi sijaielewa bado. Simba mimi sasa hivi sijaielewa tangu ya mwaka jana mpaka sasa hivi sijaielewa.
Wanakuambia gari limewaka bwana.
Gari limewaka kacheza na nani?
Kwenye NBC huoni huko
Wapi?
wana goli 7 mechi 2.
Kacheza na nani?
Bwana. Fountain Gate ambayo inaongoza sasa
Shiriki Fountain Gate si walikuwa wamefungiwa vibali.
nafasi ya pili.
Fountain Gate unayozungumza wewe walikuwa hawana vibali. Hiyo Fountain Gate wewe. Hadi akacheza na Tabora walikuwa hawajakabidhiwa bado vibali. Lakini wachezaji wao wa kimataifa waliokabidhiwa vibali wenyewe tunawaona sasa hivi wako vizuri. Sasa mimi sishangai kama wakicheza na hawa jamaa wakija kufungwa hata goli 2, wakija kufungwa hata goli 1 wakatoka, sishangai kwa sasa hivi. Wajiandae kisaikolojia.
Bwana
Wanaweza wakajaa wengi, lakini mwisho wa siku umefungwa goli 1, jamaa wanapita, wewe unarudi nyumbani.
wenyewe nakwambia ubaya ubwela.
Maneno ya kizalamu tu.
Na tayari huko mtu mmoja katua huko anaitwa Mpanzu, Elie Mpanzu katua.
Wamchukue Mpanzu, wakamchukue Manzoki, wakamchukue yule Bakayoko sijui baba nani sijui, wakamchukue wale wachezaji wao wa zamani wote walikuwa wanawataka. Wakachukua wachezaji wao wote wale ambao walikuwa kipindi hicho wanawafukuzia, wachukue. Sisi hatujali, sisi tuna watu kibao pale.
Sasa wewe uogopi hapo?
Wao ndo waogope, si kila mchezaji star. Sisi kila mchezaji star. Kuanzia namba 1 mpaka 11 ni mastar. Sasa utatugusa sisi. Wewe ndo unatarajia kuna Mpanzu, si Panzi. Sisi tuna mastar kibao.
Bwana. Kwa unaiona Simba sasa ikifika wapi?
Simba sioni ikifika kokote, sipo shirikisho. Mimi naangalia tu nani tu mabingwa tu klabu bingwa.
Lengo lao kuchukua kombe kabisa, sio kwamba niye mlishia kwenye bila kuchukua medali tu, wao wanataka kuchukua ile kombe la shirikisho.
Tulifika finali, wao wanataka kuchukua kombe.
Wanataka kuchukua kombe.
Hizo ni ndoto zao, ila baadaye wasimfukuze kocha kwa sababu walikuwa na ndoto kubwa, alafu baadaye wanakuja kumfukuza kocha kwa sababu kwamba walikuwa wanataka wafike kuchukua ile kombe la shirikisho ambalo kocha yeye anaona timu yake bado hajafika hivyo. Baadaye wanasema kwamba kocha hajafika malengo, wanamfukuza kocha. Kwa hiyo kwamba ndoto zao ziwe zina uhalisia, lakini kama ndoto hazina uhalisia utakuja kusema kwamba makocha hawafai, golikipa kafungisha, golikipa kalaela, si kila neno utakuja kusema ili mradi ujilizishe katika hicho kichaka. Na ndio maana sisi tunasema operation ni vichaka.
Katika neno kubwa ambalo wao wanatamba nalo ni kwamba wanatamani muda wote wakutane na nyie, kwamba gari lao sasa hivi liko sawa.
Yani katika hii ligi yetu Tanzania NBC, yani timu yako huwezi kuwa nzuri bila kucheza na Yanga. Hapo ndipo utaipima vizuri. Tumecheza na kikombe nani, unajua tushacheza nao katika ngao ya jamii. Tumemshona moko tu.
Na wakasema tumelizika, timu yetu imekaa sawa.
Sawa. Sawa, tumemshona kama mtu unafungwa afu timu yako imekaa sawa. Sijui kaja Azam kapigwa 4. Tukachukua ngao yetu ya jamii, tuko nao ndani na tunatamba nayo. Sasa wewe ukija kusema kwamba unakuja kusema kwamba umefungwa alafu umelizika, mimi sana kushangaa. Nimekufunga goli moja, unakuja kusema nimefurahi, nimefungwa goli moja sio tano kumbe. Kwa hiyo wewe una asili ya kufungwa 5-5 eh? Kwa hiyo goli moja umelifurahia. Basi sisi tutaendelea kumfunga hata hicho kimoja. Mradi yao anafurahi na sisi tunafurahi, moja tutamfunga.
Wanachokisema wao kwamba sasa hivi wamemsahau kabisa Chama baada ya kuwepo Lebola Fernandez, kwamba anachokifanya ni zaidi ya Chama anachokifanya kwa sasa.
Waongo, yani mtu anayemsahau mtu amsemi. Mtu akimsahau ex wake amzungumzii. Ukimwona mtu anamzungumzia ex wake bado anamkumbuka kichwani. Unasemaje umemsahau Chama unamzungumzia? Yani mtu ulomsahau unamkumbuka. Nimemsahau Chama wakati umeshamtaja ndio ulomsema. Yani wewe sahau umtaji. Ukimwona mtu nimemsahau mimi nimemsahau Hadija, nimemsahau Amina, bado unamkumbuka. Kwa nini umesema nimemsahau na kati bado unamkumbuka kichwani? Hujamsahau bali bado unamkumbuka. Kwa hiyo ukisema mimi nimemsahau Chama, muongo, bado mbona umemtaja Chama? Mbona umesema nimemsahau Chama na kati ushamtamka mdomoni kwamba umemsahau Chama? Hujamsahau. Wewe mtu kapiga kama vile unaona kapigwa mtu chenga ya ajabu, golikipa mpaka kateuka nyonga, anafunga goli murwa kabisa, ndo kafungua ufunguo wa magoli Chama. Unakuja uje kusema umemsahau. Na hilo goli aliwafunga Chama hajawafunga nani Fountain Gate, kaja kulifungia klabu bingwa. Hilo goli lina thamani ya Tanzania milioni 5. Kwa hiyo tumeingiza leo goli 6 milioni 30. Kwa hiyo mechi zilizopita mbili zile tulifunga goli 10 na hizi 6 tumefunga goli 16. Kwa hiyo kama tumefunga goli 16, leo hii 7 tumefunga goli 17. Kwa hiyo ukijumlisha milioni 5 katika goli 17 tumechukua milioni 85 za mama. Milioni 85 za mama zimeingia hapa katika akaunti ya Yanga, milioni 85 za mama. Bado kuna milioni moja moja ambazo anatoaga nani wadhamini wengine.
Hivi hii inaweza ikawa inawaumiza Simba labda wao kutochukua hizo hela za mama.
Vibaya mno. Vibaya mno.
Kweli?
Vibaya mno. Lazima umie.
Kwa hiyo unaona wakifanya juhudi sasa kesho wakachukua nyingi zaidi.
Tuangalie kesho, sio mbali, tuseme inshallah tuangalie. Alafu kwamba sisi pati yetu tushacheza na wao tutaangalia pati yao wanaicheza vipi, lakini kwamba Giant hapa anajulikana ni nani, ukija huko anakupiga 6, ile ni salamu katika ligi kuu kwamba kuna mtu siku naye atapigwa 6, atapigwa 7, atapigwa hadi 10, ile yote inaweza. Kama Vitalo amepigwa goli 10, 5 huku 5 huku. Kama hawa CBE wamepigwa goli 7, nyumbani kapigwa 1, huku kapigwa 6, basi katika ligi kuu anaweza kaanguka mtu pia naye akapigwa goli 6.
Bwana, nataka tumalize. Unataka umzungumzie kwanza SGR. Unamwonaje Joshua Mutale sasa hivi?
Sijamwangalia hata mechi moja. Joshua Mutale bahati mbaya sijamwangalia.
Anakimbia.
Joshua Mutale ndio
SGR yule anayekimbia sana mbio kweli kweli.
yule anayekimbia sana, ipo kama Saido.
Yule pale bwana yupo anasema na Kibu Dennis, mazingira yale.
Ndio. Kuna Mutale na Mukwala au?
Mkwala sasa yule ni wa kupiga wa mrefu zaidi ya Goli.
Mutale ndo anakimbia tu, ana ni machachari.
Machachari yule.
Si ana hatari.
Ana hatari.
Sasa yule mtu mteze Saido amemtimua bure tu. Joshua Mutale ndio yule anakimbia. Wanasema kijana afu anawalaza. Ba yule Simba pale amepigwa.
Hajafikisha miaka 28.
We wamepigwa pale. We. Pale wamepigwa pale. We.
Umepigwa.
Sasa wamemwacha kina Adamu wanaenda kumchukua yule. Pale Simba amepigwa asubuhi tu.
Bwana.
Yule machachari. Kwanza anataka kumwiga kama Saido uchezaji wake, ila Saido ni mkali zaidi. Yaani ukinipa yule na Saido mimi naenda kwa Saido. Saido kwa sababu ni mkali zaidi. Saido anakimbia vizuri, mpira analinda mali vizuri, ana speed, anamwagika uwanjani, jasho, anajua sehemu ya kupiga, lakini yule nani mchezaji machachari. Sisi karne zile za kwa wachezaji wa machachari tumepita huko.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, karibu sana.